EATV saa moja tumefika hospitali ya wilaya ya Kiteto kufuatia tukio hilo na kuongea na daktari wa zamu Daktari Mpemba aliyetembelewa pia na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto John John Nchimbi kutaka kujua sakata hilo.
Wamekata kuzunguka hivi hii ngozi, wakaanza kuichuna.
Mm. Mm.
Sasa mzee katika kupiga piga kelele kuomba msaada ya nini, watu wakawa wamekuja kumsaidia.
Mm.
Kwa wale jamaa wakaondoka.
Mm. Akakimbia.
Kwa hiyo wale watu wakaja wakamsaidia, wakamchukua, wakampeleka pale zahanati, wakairudishia ile ngozi, wakaishona.
Mm. Mm. Mm.
Imeshonwa tu vizuri.
Mm.
Lakini baada ya hapo ndo wakaamua kumleta sasa kwa ajili ya huduma zaidi.
Kwa ajili ya huduma zaidi. Mm.
Nilivyompokea pale, kile kidonda kimeshonwa tu vizuri.
Mm.
Ila kilikuwa kinatoa tu usaha, signs, alama kwamba amepata maambukizi ya infection.
Mm. Infection. Mm.
Kwa hiyo nilichofanya pale nilimsafisha, nikamweka wodini, nikamweka kwenye dawa.
Mm. Mm.
Anaendelea vizuri na anaweza kukojoa vizuri. Maana wasiwasi pia ilikuwa ni kwamba inawezekana asiweze kukojoa.
Ah, iko. Ile haikuwa deep sana ile imeingia.
Haikuwa deep.
Tukio hilo limeibua hisia tofauti wilayani hapa kufuatia kuuawa kwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Angel Aaron, miaka 34, katika kijiji cha Engusero, akituhumiwa kuhusika kutafuta viungo vya binadamu maarufu kutoa vocha, jambo lililofanya kukamatwa kwa zaidi ya watu 17 na kufikishwa mahakamani. EATV tumezungumza na mtoto wa majeruhi huyo, ambapo pamoja na mambo mengine hapa anaelezea mkasa huo.
Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Ijumanne tarehe 28. Siku ya tarehe 28 hiyo nikapata taarifa kwa waungwana au wanakijiji kwamba mzee wangu amefanyiwa ule ukatili, kwa sababu sikujua alikolala siku ile, kwa sababu huwa pia anatumia vinywaji au ulevi kwa ujumla. Lakini kufikia tarehe hiyo nikapigiwa simu, nilipofika nikakutana na ile tukio, na sio mimi tu ambaye nimeona, pia nimepigiwa na wanakijiji au wananchi kwa ujumla ambao walikuwa wengi kwenye eneo la tukio. Basi wakasaidiana na mimi na serikali kwa ujumla, kuanzia serikali ya kijiji mpaka tukafanikisha kumpeleka katika dispensary ya kijiji.
Taarifa za uhakika ni kwamba jeshi la polisi wilayani hapa linaendelea kuchunguza tukio hilo na mpaka sasa hakuna anayeshikiliwa kwa tuhuma hizo. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.